Okay. Nataka nikupe habari kutoka Okay. Nataka nikupe habari kutoka Masanja TV. Okay. Pasi shaka u buheri wa afya, na kama huwa lidhofu, Mwenyezi Mungu akuafu ili uweze kurejelea uzimani. Salam kutokea hapa Kinondoni, Dar es Salaam. Mimi ndimi Yusuf Magupa na kufahamisha mengi katika uga wa Injili, na moja kati ya jambo nataka kuweza kufahamu ni zile shukrani ama ule ushuhuda ambao ameutoa Upendo Nkone baada ya kunusurika kupata ajali. Anataja ajali hii ilikuwa ni ajali kubwa kiasi ya kwamba ajali hii ingemfika basi ni wazi dhahiri ya kwamba angesagika na tusingeweza hata kumtambua, maana tungemtambua tu labda kwa kutumia viambatanishi alivyokuwa ameviweka katika pochi yake. Hayo ameyasema katika ukurasa wake wa Instagram. Tukiliweka hilo kando sasa na kupeleka moja kwa moja kukutana na habari nyingine kutoka huko Togo, ambapo ameonekana mtumishi wa Mungu akihubiri akiwa amevaa viatu vya kike. Alipohojiwa mtumishi huyu kwa nini anavaa viatu vya kike wakati wa mahubiri, akasema ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye amemuongoza. Huyu anaitwa Elijah Aya Okoreji kutokea huko Togo.
Anything that is going to destroy, everything on this earth is going to be destroyed. Jesus is the bread of life. He changed the manna to become a bread of life. His bread of life never destroy, never spoil. He's alive every day and he's new every day. Only jealous Jesus Christ's life and his character, and you shall live, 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 and you will prosper.
Tukiachana na hilo, pia tunakwenda moja kwa moja kuyafahamu mengine makubwa ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa Injili. Sasa ni sako kwa bako na taarifa ambayo inamuhusisha Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja. Hawa ni ndugu wa familia moja. Ndugu hawa wameonekana katika mitandao kutupia na maneno baada ya kipande cha mawasiliano yao kuvunjikia mtandaoni. Nani aliyekipeleka mtandaoni na taswira nzima ya sekeseke hili likoje? Watu wengi wametolea maoni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya ndugu hao wawili. Kuna watu ambao walitengeneza imani ya kuwa nyuma ya Beatrice, wengine kwa Martha Mwaipaja, lakini kwa sasa kwa sekeseke hili ambavyo linaendelea linawapa sintofahamu. Ndugu hawa wanavutana kwa lipi? Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na lile sekeseke la ndugu hawa wawili linaloendelea mitandaoni? Unaweza kutuandikia hapa moja kwa moja na ukashiriki pamoja nasi. Tukamilishe na hili. Umewahi kujiuliza ya kwamba ukiokoka kuna yapi ambayo unatakiwa kufanya na yapi hutakiwi kufanya? Pengine umewahi kuchambua mengi sana. Lakini vipi hili la kutembea kwenye mabaa na ukiwa umeokoka? Kwake mtumishi wa Mungu Irene Uwoya analitupia macho na kusema ya kwamba kuokoka haina maana, ni adhabu, kwani yeye ataendelea kwenda baa tu hata kama ameokoka, kwa sababu akienda baa kuna chakula, kuna juisi, mambo ya sharubati, na anaweza kukutana na watu ambao wanahitaji kuweza kusikia neno la Kristo na akawahubiri moja kwa moja huko baa. Aliwahi kuimba mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Goodluck Gozbert akasema haina maana ukiokoka unabadilika kuwa malaika, bali ya kwamba unaendelea kubaki kama binadamu na shughuli nyingine zinaendelea kama kawaida. Lakini wewe una mtazamo gani katika haya? Unaweza kutuandikia moja kwa moja hapa ndani ya Masanja Television. Nimekutana na taarifa ya kusisimua kidogo. Mtumishi wa Mungu ametangaza kihama cha nguvu za kiume kwenye mitandao ya kijamii. Amesema ifikapo Aprili mwaka wa 2025 wanaume watakwenda kupoteza nguvu za kiume. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anaprofesai kwenye madhabahu, anatabiri kwenye madhabahu. Mtazame hapa akizungumza.
Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4 wanaume nguvu za kiume zitapotea ghafla. Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4, asilimia kubwa ya wanaume nguvu za kiume zitakuwa zinapotea ghafla, na ndoa nyingi sana zitaingia kwenye shida. Wanawake watatoka kwenye ndoa zao kwenda kutafuta wanaume wengine, lakini atampata yule mwanaume mpya, na yeye baada ya kuwa naye, baada ya muda mfupi, naye nguvu za kiume zitakuwa zimekata. Ataenda kwa mwingine, naye atamkuta nguvu za kiume hana. Ataenda kwa mwingine, naye atamkuta nguvu za kiume hana.
Ni mwaka ambao wanawake watakuwa na wayawaya. Ukimuona mwaka 2025 mumeo hana nguvu za kiume, tulia hapo hapo, hata unapotaka kukimbilia na penyewe hazipo. Muombee mumeo, muombee mume wako. Kwa wamama, mwaka 2025 ni mwaka wa mwanamke kusugua goti, kwenda kwenye nyumba za ibada kwa ajili ya kuombea afya ya mume wako.
Mtumishi huyu anasema hivyo, lakini tunajiuliza kwamba katika kuchanganua anajaribu kutueleza nini? Moja, anajaribu kutueleza ya kwamba tukae chonjo ama tuwajibike haraka sana kuyamaliza mambo kabla ya Aprili. Wewe unaelewa vizuri ninachomaanisha hivyo hivyo, au anamaanisha tumkimbilie yeye kumuuliza kwa habari hizo kwa sababu yeye ndo kafunuliwa, au kuna kipi anahitaji tuweze kuchanganua kuhusiana na ili tangazo la kiama za nguvu za kiume? Tujuze wewe. Una hiyo. Haya bana, mimi nimemaliza.